Yeah, wako na mdomo lakini hela hakuna. Haya, andikeni basi, andikeni basi.
Hawana.
Ala, ha? Type. Ha? Type. You guys are not here. You don't understand that what I did was an act of bravery. Yeah, it was an act of bravery to come here. Do you know how many policemen are here? Mimi Lady J nimesema I am occupying by force by fire. I want to know why President Ruto did not prioritize young people. You know, I needed to know why he decided to give this money to the church and not the young people. And I came here and I got a few answers that I wanted. Jamani. Huh? Sasa nyinyi mko hapo na mnanijudge. Thank you, those gifting me. Thank you. I think some people are gifting me, but the role, it is the role of young people. Wacha sasa niwe serious. It is the role of young people to ask questions, okay? It is your duty to ask questions.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, leo ikiwa ni Jumapili tarehe 9 mwezi wa 3, ladies and gentlemen, leo kumeweza kukua na ushambulianaji wa polisi ama zaidi ukipenda wanajeshi na wana TikTokers. Kumbuka leo ndio ilikuwa ile siku kubwa sana, siku ya kuoccupy Jesus Winner Ministry Church pale maeneo ya Roysambu kando ya TRM Mall. Lakini my friend, let me tell you guys, wacha nikuambie, hii kanisa imeweza kushtua watu. Kumbe hii kanisa sio tu ya huyu Mr. Edward Mwai peke yake. Hii kanisa ni kama pia ni kazi ya Ruto, ni kama ni biashara ya Ruto, because niambie, kanisa inamwagwa jeshi, inamwagwa GSU, my friend, all over. Wale vijana wote wenye ambao walikuwa wanaonekana pale wanakaa ni kama waandamanaji, inasemekana walikuwa wanashikwa wanapelekwa kwa chemba, mahali ambapo wanafinywa balls, na kama wako na simu wanatoa password, zinaangaliwa kama kuna kitu wamerecord, unaona, ama waone kama huyu mtu ako connected na high court ya TikTok, unaona. Lakini guys, let me tell you guys, it was not easy, unaona. Watu sasa hivi ukiangalia Lady J aliweza kuingia live akiwa ndani ya hiyo kanisa wakati huyo bishop ama huyo prophet Mwai anazungumza, alikuwa live lakini simu ilikuwa ndani ya bag, yani mtu hakujua hata kama huyu madamu ako live, unaona. Watu wengi sasa hivi wamemuita muoga, wamemuita msaliti, amehongwa, ndio kwa maana amekataa kuoccupy, unaona, amekataa kuoccupy. Lakini guys, according to me, vile ambavyo nimeweza kusikia Lady J alipotoka nje akaweza kuwa na press conference pale nje, ameweza kuambia Wakenya kabisa kabisa, alipoingia pale, zile vitu zinazungumzwa kule ndani, zile mambo hii kanisa inafanya, yeye alikuwa amekuja kuona kama ni ukweli, na ameona kabisa kabisa hiyo kanisa iko sawa, zile pesa walipewa ziko tu sawa. The only problem hapa ni Ruto ndio anafaa atafutwe, aletwe kwa koti, aulizwe maswali ni kwa nini aliamua kupeana hizo pesa kwa kanisa badala angechukua zile pesa asaidie watu wenye wako na shida, ama hizo pesa ziweze kutumika kwa vitu za maana, unaona, kama madawa hospitalini, kama jinsi ambavyo watoto wa shule huko Kenya, my friend, wengine wanasomea kwa miti na ili hali wako na able government, unaona. So my friend, watu wamekasirika sana na Lady J nini nini, lakini Lady J anasema alipofika pale walimnotice, walimuchika wakampeleka kwa chemba ya hiyo kanisa, mahali ambapo alikuwa questioned, akaulizwa maswali mingi sana, ndio waamue kumwachilia sasa, ndio waamue sasa kuattend hiyo service. Ladies and gentlemen, alikuwa amepitishiwa magumu, unaona. Na alipotoka pale aliambia watu, please don't, wale watu ambao mna plan kukuja kuoccupy hiyo kanisa, wacha nikwambie, kama kuna mtu yoyote ako na mentality ati ya kwamba watakuja wa occupy hiyo kanisa na waichome ama na waivunjavunje, akae mbali kabisa. That place is a no go zone. Unaona hiyo kanisa, wakati Lady Jacqueline alifika pale ndani alishindwa.
Hiyo kanisa ni kubwa, hiyo kanisa inakaa ni kama the entire village, inakaa ni kama the entire city. Ukiwa huko ndani ni kama uko dunia ingine. Kanisa ni kubwa, watu wenye wako pale ndani, my friend, ni maelfu ya watu. Utaanzia wapi kuoccupy? Na unajua Lady Jacqueline, kwa sababu hii kesi si kama ile kesi ya Prophet Peter K. Ile kesi ya Prophet Peter K ilikuwa ni kesi ambayo kulikuwa na mashahidi na kulikuwa mpaka na watu ambao wamefirwa mikundu wakiwa na damu, wakiwa wanajiharia. Kwa hivyo ilikuwa rahisi kusema endeni muoccupy, lakini hii hakuna mtu ambaye amekuja kusema ameibiwa. Ile shamba yenye Wakenya wanasema ya kwamba ati inaibiwa, hiyo 20 acres ni shamba ya jeshi. Unaona? Na jeshi mwenye anaiongoza ni nani? Ni Ruto. Na Ruto ndio amekubalisha hao watu wapewe hiyo shamba. Lakini sasa wameshangaa asubuhi kuona ya kwamba jeshi wenyewe wenye wanajaribu kutetewa na TikTokers ya kwamba shamba yao isiende, ndio the same same jeshi ambao wamemwagwa kutocha TikTokers. Sasa hata kama ni wewe Lady J, utaanzia wapi? Unajua kuna kesi ya kushinda na kuna kesi yenye sio ya kushinda. Wakati walivamia kanisa ya Peter K, Christ Ministry, sijui church. Hiyo kanisa, my friend, ilikuwa ni individual among mob justice. Lakini sasa hii ni serikali wamemwagwa na wamepea amri ya kuua, na mnajua, my friend, what Ruto is capable. Wakati vijana Gen Z waliandamana, wakati walikuwa wanapinga ile budget yenye ilikuwa imesomwa mwezi wa pili guys, wakisema ya kwamba isipitishwe hiyo budget ni mbaya ni nini, wakaenda mpaka parliament, wakaenda wakachoma. Ruto walitoa amri ya kushoot, piga risasi ua, piga risasi ua, usibembeleze. Watoto wa watu waliuliwa, watoto wa watu walikidnapiwa. So you can imagine pale wamemwaga GSU na kofia nyekundu pale. Na unajua GSU, my friend, wamekuja pale na rungu kama wale GSU wenye walikuwa wameattend matanga ya Wafula Chebukati. So you can imagine hao watu wakiwa na marungu namna hiyo na wanashika watu wakirusha kwa lori, my friend. Walikuwa wanashika watu wakirusha kwa lori. So hata wataki hata mtu yoyote kusimama. Watakushika, wanakutupa kwa lori, wanakufinya kidogo, alafu wanaenda wanakutupa mbali. Yaani mazee wale wasio walikuwa wamekuja pale kuua, wale walikuwa hawana mchezo. Walikuwa wana... So hata Lady J alikuwa anasema ni muniite muongo, muniite muoga, lakini mkae mkijua ya kwamba mimi hakuna mtu atamwaga damu kwa sababu yangu. Kitu chenye tuna occupy sisi wenyewe hata hatujui ni nini tuna occupy. Unaona? Kwa sababu ile shamba yenye wana occupy inasemekana ya kwamba ni 20 acres. Na hiyo shamba inasemekana 15 acres ni ya Ruto na 5 acres ni ya kanisa. Sasa nikuulize, nyinyi mtashindana na serikali? Ruto anaitisha wana maji, wanahanga wote, KDF wote, kila askari wote wataletwa. Watoto wa watu watauliwa na Lady Jacqueline ndiye atalaumiwa. So Lady Jacqueline yeye amesema alifika pale, lakini si ati ya kwamba hati ange occupy. Lakini wacha nikwambie, kama watu wangefika pale right on time, waanze kuleta fujo huko nje, watu watoke nje ya kanisa. Lady Jacqueline yeye akiwa kama kiongozi wa TikTok angeitwa pale mbele na aweze sasa kuzungumza kwa niaba yao. Lakini sasa nyinyi hampigani, nyinyi hamleti shida, yeye ameenda kuoccupy, my friend, na watu hawako, waandamanaji hawako, barabara ni safi. Alafu mnasema ya kwamba tangu lini unaweza occupy kanisa yenye imejaa maelfu ya watu ukiwa peke yako na wewe ni mwanamke? Hebu saa zingine pia tukue serious. Lakini kama wakina Githaiga, wakina Peter Kioi, wakina nani wangefika pale mapema, wajazane, waanze kurusha mawe huku na kule, kukose amani, ladies and gentlemen, ingekuwa rahisi hata Lady Jacqueline kusema ya kwamba sauti ya Wakenya lazima isikike. Lakini hakuna Mkenya mwenye ako na sauti pale, hakuna Mkenya yote mwenye ana demonstrate. Nyinyi mnataka Lady Jacqueline afanye nini guys? Saa zingine na unaona ako na kesi nyingine pia ya mashoga ambao ni mapasta kufira wana Kenya, vijana ambao ni wadogo. Hebu jiweke kwa hiyo kiatu, hata kama ni wewe. Hebu jiweke kwa hiyo kiatu, ungetoboa? Lady Jacqueline amesweat kila mahali paka kwa mafudhi. Amesweat kila mahali paka kwa mafudhi. Makeup yenye alikuwa amepaka yote imeyeyuka. So guys, sitaki kupoteza wakati mwingi. Mimi ningependa muweze kuacha maoni. Ningependa niwaache na hii video yake wakati alikuwa kanisa na pia wakati pia alitoka nje ya kanisa, vile walipatana na press na jinsi ambavyo askari walikuwa wamejaa kila mahali, walikuwa paka wamewazingira. Hiyo press inafanywa na askari wako pale wanangoja tu waseme tu kujeni muoccupy. Unaona yani hata yeye alikuwa na tame sana maneno yenye anasema. Ni uchungu sana. So bila kupoteza wakati guys, let's go. Let's go guys, let's go. Let's go.
Ai, walituweka for so long. Ona mdomo yako venye imekauka.
Tunapata food wapi? Chakula tunapata wapi? Oh, huko. Okay, sawa. Oh, okay, sawa. You want water first? We're gonna get you water, okay? Give us.
Inside my mouth it is water.
It tastes bad. Ala, watu wako hapa. Guys, si tumeshatoka church. 1.7K wako kwa handbag. Kwani mmewekwa kwa handbag? Ona. Ma news reporters ndio hawa. Na mabloggers. Wacha tuwa join. Ati resist Lady J. Hapana. Hebu wacha tukuje hapa. Wacha tuende section ya mabloggers. Hello, hi everyone.
Hello.
Hi. Hi. So guys, ulienda na Coral? Yes. Yeah, to resist Lady J, comma. Comma. We have gone and we have worshipped with the church. Pardon? Poa sana. Oh, maswali mbili. Haya, sawa.
Mwisho niangalie. Niangalie sawa.
Or wait for the lady to come ili ashike kamera yangu. Nipe tu 1 minute. Sawa. Okay. Haraka, harakisha. Come faster, faster please. Faster. Hey. Okay.
Haha, tumurie na
So guys, tumekuja church, unaona tulifunika mpaka nywele. We looked like we were coming to worship. And we have done an incredible job. We went in there and we worshipped with the church. And that was our occupation. Wanasema resist Lady J, jamani. They are all resisting Lady J. Okay, so you need to take the camera and then I'll talk to the reporters. Thank you. Aya, wenda pale, uendelee na ku. So you need to go over there. So be inafaa uwe shule.
Kuja baby. Sorry? Ama mtu atanijibia.
Ona, ona, exchange. Swap that with that. Swap them. Now think about our viewers. Think about our viewers.
Oh, sorry.
Tuliangalia tu tukaona the revolution is postponed. Yes.
Huko ni naona comments za watu wengi wanasema mliogopa.
Kwamba tuliogopa kuja. But then you see, we are human, we are flesh, right? So how will you compete with metal? No, bullet is made of metal and we are flesh. So kama tumeogopa, it is okay that tuliogopa, kwa sababu kuna nini maofisi hapa kila mahali wamebeba bunduki. Hakuna mtu anataka mtoto wenyewe auawe kwa sababu ya protest. Yes.
Tunaona mko wengi wenye mnaongoza huko TikTok.
Yes.
Mbona uko peke yako?
Niko peke yangu kwa sababu I came as an individual and mimi nilikuja ku occupy peke yangu kama deputy. Yes.
Na venye umepata security iko tight. So what is the next?
The next move is simply to warn other young people not to come here. So mimi nitakuwa tu hapa. I'll make sure that any young person thinking they can actually make it into the church to protest, wanajua ya kwamba it's possible. Watu warudi tu nyumbani. The revolution is therefore postponed. It is postponed. Yes.
Oh, postponed.
Yes.
Okay. President alipeana
Yes. Yes. Yes.
Maybe hakupeana pesa kwa president, maybe alipeana kama What is the problem, the biggest problem and president kupeana 20 million?
Yes.
I don't think there is a problem with the president kupeana 20 million. The issue that young people had ilikuwa ile priority. Unaona? The president really needed to prioritize young people and zile needs za young people, na kuna vitu zingine pia zile kuna shida. Yeye kuja kupeana milioni 20 kwa kanisa yenye bado iko na building already, wako na building, wako na church building. Tumeenda huko tukashiriki nao, meaning kuna building already. Kwa hivyo hiyo priority ndio kulikuwa na shida. The youth had no problem with the president giving his own money. Problem is, si angewapea pengine watu wadogo, angeweka kwa the young people, building projects for youth, creating employment. Because 20 million ni pesa mingi, unaelewa? Yes, hiyo ndio shida ya young people walikuwa nayo. Yes, sio ya kwamba kanisa ilipata. Kanisa hawana shida, hawana makosa. Shida ni rais wetu angepeleka hiyo pesa place ingine yenye ingesaidia watu kushinda yenye imesaidia. Unaelewa?
Okay.
Yes.
Kama kanisa haina shida, why occupy the church and not something else?
Yeah. Okay, so the issue was that personally, as Lady J, I wanted to find out what the church was doing for young people. Unaelewa? Nimekuja nikapata kanisa actually has many programs that are supporting youth. Yeah. Nimepata ya kwamba they have an airlift program. They are taking young people to Korea for work. Unaelewa? And that is a good thing. So meaning this church, I think people just needed to come and talk to the leaders of the church. Wajue what is the church doing to support the youth? Yeah. And I know that some people will see it as kutuuza ili tuende tuwe maslaves ng'ambo. But think about it. Kama hakuna kazi hapa, watu wadogo watafanya nini? Si lazima wataenda huko Korea, wataenda India, wataenda everywhere kutafuta kazi. So this church is already doing that. Na tumesikia pastor akiwa anasema ya kwamba amesign contract ya so many young people kwenda kufanya kazi ng'ambo. That is a good thing. So I think that Kenya ilifaa tufanye, ilifaa tujue kanisa inafanya nini kusaidia watu wadogo. Kama tungejua hiyo, hakungekuwa na any need for Occupy. Unaelewa?
Yeah, so it was a mistake. Maybe unaweza sema it was.
Absolutely. It was a misinformation. There was not enough information about what Pastor Mwai was doing for young people. And now that we know that he has so many programs for out to do as he's doing a good job. Yes, and he's a very good man. Nimesikia akiongea hapa akasema kwamba amedhalilishwa hii wiki, watu wamemwongelea vibaya, Ametusiwa kwa social media, but he's saying anawaforgive kila mtu mwenye amemwongelea vibaya. Unaona? He has said very repeatedly ya kwamba any news agency yenye iliandika kitu kibaya juu yangu, mpaka akataja ma TikTokers. Unaelewa? Akasema nawasamehe nyinyi nyote. So he is a good man. Yes, he is a good man. Yes.
Na sasa wewe ndio unaongoza pale Occupy, ndio? As Lady Jacqueline.
Yes, right now. Yes, right now mimi ndio naongoza. Yes.
Na umeona leo umeconfirm it was not true.
Yes.
Mtakuwa mnafanya aje maybe to avoid maybe situation like this, ati mmeenda mahali you are not sure of what you're doing?
Yeah. I think we need to actually do a lot of research before we go into that outrage. Before you go into a place of outrage where you want to do what you call civil disobedience, okay, and protesting and picketing, lazima first of all ufanye research yako, ujue what exactly is happening here. Kwa nini watu wako na shida? Nafikiri kenye kilifanyika ni ya kwamba watu walikuwa na shida na Mheshimiwa Rais, unaelewa? Na watu wakasema the only person wanaweza mfikia ni huyu pastor, huyu bishop, unaelewa? So yeye alikuwa tu, I think yeye alikuwa kama collateral damage, unaona? Sasa young people are not happy with their president, sasa wanaiekelea huyu pastor, huyu bishop. Yes, that's what I believe.
So my question I believe what you say concerning this worship, that they most people are asking, so do you feel like the amount which was given to the church is the right thing?
Yeah. I do feel that it is because this church is helping young people. Unaelewa? This church has programs for young people. Sisi venye tumeingia hapo ndani, tumeenda mpaka juu, right?
Because they were questioning us. So they took us all the way upstairs and we saw lots of facilities for young people.
Tuko press conference, guys.
Like this church is actually helping the youth. So they have lots of programs for the youth. I saw a lot within the church. So yes, so that money is okay. That money is okay. The 12 million for the church is okay.
Unaweza nishikia hivi mama? We, mzito sana.
No, but think about it. It is your duty as a civilian to question the government. Unaona? Ni kazi yako as a young person, as a civilian, as a member of the public, to question the intentions of the government.
Unaweza nisongea kidogo?
And it is right for young people to question, first of all, why the church was receiving that amount of money. Kwa hivyo kuuliza maswali sio mbaya, unaelewa? Sasa all the church needed to do was give the young people the answers, unaelewa? Sasa wameuliza maswali, sasa wanapewa nini jibu, and then inakuwa sawa. Yeah? So questioning is not bad at all.
So, Lady Jacqueline, you are saying that Gen Z should not demonstrate.
Yes. No, I'm not saying that. That's exactly what I've told him, that it is the duty of Gen Z to demonstrate. It is their civil responsibility to demonstrate. Unaelewa? Because if you do not demonstrate, then who is going to keep the government under check? You understand? Because currently, we have an issue where our opposition keeps getting in bed with the government all the time. It happens so many times that tumezoea. Unajua, we are going through life without an opposition so many times. So if young people decide they're going to question the government, it's a good thing. Sio kitu mbaya. And I believe the president actually welcomes it. Unaona? Hana shida na watu kumquestion.
So you think that 20 million, it's okay for the church to be given?
It is okay. Yes, that money, the church is deserving that money because this church is helping young people, a lot of young people.
Yeah.
Okay? So it is very well deserved. Yes.
And will you want to maybe have a dialogue with our president or the government?
I would love to speak to the president. Yes, I would love to speak to the president.
Uh-huh.
I think that there is a missed opportunity here, you know? Young people are asking questions, right? So this is the moment that the president could actually come forth and talk to young people and tell them, "Tell me what your issues are. Okay? Mko na maswali. Hebu mniambie niwajibu."
Mimi niko na swali.
Unaelewa? And then our platform, TikTok, is actually a good place for the president to come and talk to young people and tell them, "This was my intention." Unaelewa? Mi nilikuwa na nia mzuri, nilikuwa nataka nisaidie kanisa. Haikuwa na kuhusu, it had nothing to do with corruption or anything. You understand? I was just helping the church.
Okay.
Yes.
Okay, Queen, we know you are the leader of the TikTok High Court, pale TikTok.
Yes.
Okay, can you tell us kidogo about TikTok High Court?
Louder, please. I cannot hear.
I'm asking, I know we know you are the leader of the TikTok High Court.
Yeah. Yeah.
Can you please brief us about it?
Can't see your mouth, so I cannot read your mouth. Can you please?
Okay, I'm saying we know you are the leader of the TikTok High Court.
Yeah. Yeah.
So can you please tell us a bit about TikTok High Court?
So TikTok, the TikTok High Court of Kenya is actually a platform where we do invite everybody from society, literally. All walks of life, public figures, ministers, even presidents, if we get them. So there we actually deal with issues of injustice. Any issue of injustice, we deal with it at the TikTok High Court.
Wow.
So we have cases coming in. Some of them are cases, family issues. Some are cases of people being defrauded of their money. Cases of governance as well. So that's why we're actually looking forward to having a few leaders come along and actually answer a few questions that people may have, the public may have. Yes.
One more question.
Yeah.
We saw previously you stormed the other church on accusation of, you know, the church you stormed previously.
Yes. Yeah.
Was the matter sorted?
Yes, I actually, now, we did go into, what did you call the church? CIC, I think it was. Now, yes, so the prophet He has already been charged.
Christ Impact Church.
So currently, they're waiting for his arrest. So the victims have already written statements. We've met with the lawyer. We got a pro bono lawyer, Ndegwa Njiru. Mr. Wakili Ndegwa Njiru is representing all the victims, pro bono, free of charge. So we've already had meetings with Ndegwa Njiru, and so far, so good. Yes. So we're just waiting for his arrest. Yes. So we're just waiting for his arrest. Yes. Thank you so much. Thank you, guys.
Sorry.
Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you. All right.
Yeah, guys, you are well represented at Jesus Winner Ministry. God bless you so much. We love you guys. We love you.
Sorry. We have to go. We really have to go.
Yeah.
Sorry, don't end the live. We
Thank you.
really have to go. We really have to go. No, no, police, police. Yeah. Guys, kuna polisi hapa bwana, guys. Kuna polisi. I'm not risking anything. Kuna polisi. I'm not risking shit. Kuna polisi. I'm not risking shit. Let me see. Okay, you see them. Unaona walikuja wakakusanyika hapo kando yetu. You see them? They came.
Utaonyesha tukiwa kwa gari tukipita hivi.
They came. Okay, Coral, Aki Coral jamani. Aki Coral. No, come, come, get out. Oh, gari iko hapa. Sawa. Hapana, hapana, acha. Let me flip the camera now. Wacha nikae hapa dakika 2. Weke kwa gari kuja nayo. Yeah. Naweza kaa hapa dakika 2? Okay, thank you. Okay. Okay. Wasaliti. Aki guys, hebu mnikome. Nyinyi ni waoga. Hamkutoka hata kwa nyumba yenu, nyumba zenyu. Mmekaa kwa sofa mnani judge, koma. Ah, gosh. Ah? Hebu mniambie, tell me your issues. Nimewasaliti aje, koma. Guys, it's really scary. I'm telling you the number of policemen here. Kai. Leo nilijua naenda kushikwa. Unajua wamenichukua mpaka wakaniweka ndani ya room, wanani question. Guys, I was questioned inside the room. Ati nyoka. Hebu mwache kucatch feelings. Acheni kucatch feelings. Ati mwoga. Occupy, Lady J. Okay, occupy then. Hala? Mission failed. I'm telling you, hii ilikuwa impossible. Hii ilikuwa impossible. They've arrested so many young people, but they're releasing them. Wana arrest, wana released. Yeah. Katika Samuel. Aya. Muongei watoke. Hebu muongei watoke basi. Ongeni watoke. Andikeni basi. Ah? Andikeni basi. Ati kigeugeu koma. Mimi ndio mlikuwa mnataka nikule risasi mimi. He? Mimi. Wangapi wamefika hapa? Wangapi wenyu wamefika? Hebu mnikome na mnitue. Sawa? Kwira Kabiru. Ah, guys, that thing was
Hey, Radi Jack.
so terrifying, guys. That was so terrifying. You know, I had the phone in the church. Na unajua hukubaliwi hata na simu. Hukubaliwi hata na simu. Mimi ndio huyo niko live kwa church.
But I decided I have to come, I have to occupy. Yeah, I have occupied. Yeah, but guys, the revolution is postponed. I'm just going to say the revolution is postponed. But the questions that young people were asking, mimi nimeuliza, nimesema ya kwamba shida ni ya kwamba Prezo ama President Ruto did not prioritize young people. And that was the issue. They wanted to know whether the money was being taken to the right place. Unaelewa? I have occupied gam kwendeni huko. Ebu mniambie watu wangapi wamekuja waka occupy. I have occupied. Hala? Mr. Kwira, chukua mic tafadhali.
Yes. Thank you, thank you, thank you. We are watching you.
Yes.
We are watching you guys from America. Hatujalala tukiwaangalia. And I'm told there are so many young men and women in the church, inside the church.
Yes.
Yes,
Oh, are they coming live? Kwa sababu huko hata kuja live is impossible. Are they really coming live?
yes. People, we can see.
Wanakuja live?
Yes. I'm sure in the next few minutes you will have hundreds of thousands of people with you there.
Why live? Wanakuja.
Eh,
Wengine wanasema niko church. Mimi nimeenda nikaomba na eh? Hey, yaki jameni guys.
wengine wanasema hawezi in there.
Hebu wacha niweke subscriber only. Sasa ukiwa unaandika hiyo snake, unaandika lakini umeshalipia. Sasa mlipe pesa alafu muandike snake. Lipa do alafu andika snake. 6 British pounds. Kama una basi nyamaza. Ala, power tap. Kama una power tap. Ala. In fact nobody's power tapping. 68K. Tangu nianze kuwa live hakuna mtu ana power tap.
I can
Mr. Kwira, chukua mic. Hebu ongea. The daddy, our judge, hello.
Jaji ameamka saa hizi. You are doing a great job.
Judge ameamka. Thank you.
Unajua now what you know what we'll do from tomorrow?
I had to do this. Uh-huh.
We are forming now a parallel government.
Occupy kabisa. Unajua
We need that. We need that. We need that.
So you are
And Mr.
Mungu wa peke yake asema nini?
Kwira, wacha nishtaki watu wengine kwako.
they are washtaki.
Wacha, my God, guys, guys, guys. Wacha nishtaki officer.
Asema nini? Kimbia, kimbia, kimbia,
Maafisa wako hapa. Imagine wanani watch. Guy, guy, guy.
kimbia, kimbia baba.
Imagine wanani watch, guys.
Rahisi
Mr. Kwira, be careful what you say. Kuwa careful.
3,000 It's okay, it's okay.
anasema.
3,000 Kenyans are watching you now.
Yes.
So what we are saying is it is the right of every Kenyan. What we are saying is Kenyans have a right, and what we are doing, we are simply doing what we are supposed to do, public participation.
Yes. Absolutely.
And we are,
Nani? Let me tell them to go look for food.
yeah,
DCI, DCIO, endeni mkatafute food. Enda na Coral, katafuteni chakula.
yeah, good.
Yeah, ndani ya mall. Yeah, go look for something to eat. And then I'll look for you. Yes. Yes, guys.
Yes.
So public participation is so important, guys.
So
So important. So important.
let everyone understand that what Jacqueline is doing is simply what we are supposed to be doing, public participation.
Yes.
And public participation is when we feel
Mtolee koti, ataanza kuconverse. Umemtoa? Aha. No, no, sitaki kuingia. Ah, ah, siwezi. Yeah, enda tu. Yeah. Aya, sawa. Proud of you, Queen. Thank you so much. Wacha niwafungulie sasa. Wacha niwafungulie.
ya wafungulie
Ah, wameshindwa hata kusubscribe. Eh? Yeah, wako na mdomo lakini hela hakuna. Aya, andikeni basi.
hawana.
Andikeni basi. Ala. Ah? Type. Ah? Type. Tena moderators, hebu msifilter hiyo snake, msifilter hiyo nyoka. Wacheni hiyo nyoka itembee, itambee, katambee, kaende kaende. Hala. Kaende kaende.
I don't breathe that there.
Kaende. You guys are not here. You don't understand that what I did was an act of bravery. Yeah, it was an act of bravery to come here. Do you know how many policemen are here? Mimi Lady J nimesema I am occupying by force by fire. I want to know why President Ruto did not prioritize young people. You know, I needed to know why he decided to give this money to the church and not the young people. And I came here and I got a few answers that I wanted. Jamani. Huh? Sasa nyinyi mko hapo na mnanijudge. Thank you, those gifting me. Thank you. I think some people are gifting me, but the role, it is the role of young people. Wacha sasa niwe serious. It is the role of young people to ask questions, okay? It is your duty to ask questions, not just on the internet. Huh? Oh, nijifunike. Guys, huko unajua watu wanapewa mpaka leso. Kuma mama amekuja ameniambia nijifunike. Huko kwa kanisa mnapewa mpaka leso, guys.
Can we change your name to Wangari Maathai?
Hapo sasa.
Yes.
Venye watanicharaza.
No, that's your name now.
Yeah. Yeah, I guys, to be honest, it was such a brave thing to do. Yeah. Mpaka I was shaking. I know I was in the church, but at some point I was literally shaking because they are looking to see if you have a camera, if you have a phone. Wako tu hapo, all over you. And I'm there, and I have to be extra active to show them that I am one of you guys. I am not here to occupy. Trust me. I am occupying, but I'm really not occupying. Guys, I'm one of you. Hmm? I am quacking like a duck. Huh? Mimi ni duck kama tu nyinyi. Huh?
11:20.
Lakini Z, hey, it was so hard, guys. It was so hard. But I'm grateful. I'm grateful.
Good night. Mm. Oh, yes.
Yes, yeah, but guys, one thing I'm going to say again, and Mr. Kwira, I want to, nataka kushtaki mtu kwako.
Mustaki sahi.
Yeah, so on this TikTok, the two most, currently, the most known TikTokers, the two top TikTokers right now is myself and Githaiga. Unaona?
Yes.
Sasa huyu Githaiga, kila siku anaamka, oh hi, hello, how are you?
A few moments later.
This church is helping young people, okay? It is doing a good job helping young people. Sasa mwenye anataka kuuliza President Ruto kwa nini alipeana 20 million, aambie President Ruto akuje hapa tumuulize maswali. But the church has done nothing wrong whatsoever. I said what I said, end of story. Sasa hebu mcomment.
Ati mumesema ka Samuel was not born alone, alizaliwa na dada yake ka Jacqueline. No na inyuĩ mwĩ ng'ombe tondũ wa rĩrĩ mũretĩkagia mera ĩmũtware kũ ona ti kaba kĩoi.
Mufikiseni salamu kwa yule kidudu mutu. Lady Jacqueline ameruka mulima. Watu wa milima, salamu salamu salamu, so, and sort comment kwa. Lady Jacqueline ameruka mulima guys. Anyway, salamu kwa Lady Jacqueline. Hi Lady Jacqueline.
Occupy hiyo kanisa ya nini? Wakati hiyo kanisa walipewa 20,000 Lady J, tulikuwa tunafaa tuende kwa Winners nini? Lady J ameenda kwa Winners Chapel instead tuende kwa Salvation. Inaitwaje hii kanisa hii? Hebu semeni inaitwaje? Andikeni hapo chini inaitwa Salvation what? Polisi walikuwa wamejaa huko. Polisi walikuwa wamejaa huko kwa sababu you people, you are after money. Why are you going to that? What is your problem when Ruto alipeana hizo 20 million huko? What is your problem? Even you people, you are not supposed to go to that church. You're supposed to go to nini inaitwaje, State House ama sijui wapi huko ndio mwende mpige kelele. Lady J, we are supposed to go to this kanisa. Hii kanisa yenye ilishika watu mikundu huko ndio tunaenda. Wewe unaenda wapi? Kwa nini mnaenda huko penye walipeana 20 million? 20 million waliguza nani mkundu huko? Lady J wewe unanichanganya. Mi hata nimechoka. Nimechoka. Ati umepewa leso ufunge. We ni kama ulikuwa umeenda kuomba Lady J wewe. My question is, mbona unaenda kwa Winners Chapel Lady J?
Mbona unaenda kwa Winners Chapel? Guys, 20 million yenye ilipewa kwa hiyo kanisa, what is our concern? Here we are supporting Lady J to the work he's doing, kufightia watoto wenye walishikwa kwa mikundu, hao watu wenye walibakwa. Ya nenda nini huko kwa hiyo kanisa ya Winners Chapel for 20 million? Lady J unanikasirisha. Unapea Diana Rose chai, unapea kina Cinderella chai ya kukuongelea kina mali safi. Huu wewe kutetewa ni ngumu wewe Lady J. Kutetewa ni ngumu. Lady J kutetewa ni ngumu, mimi nakuambia. Huyu hata sijui utamtetea aje. Kinachomtoa kwa yeye kutoka UK kwote. Hata sieri ungetuita tule tu occupy kwa huyu anaitwa nani, Ris wa Kamunge ama sijui Ris wa Munge. Hebu mnitapie tufikishe watu 300, niko na like 3000.